Kuna watu wengine tunaita ni viumbe vya ajabu sana, hata kuna wengine wametoka hapa saa hii. Kuliko wakuja hapa watuambie ile ndege ambaye president wetu ametumia kwenda huko sijui ni Kazakhstan imetumia pesa ngapi? Hiyo jet anakuja hapa kutulecture mambo na mafuta na nini na hiyo vitu haelewi. Kuna watu wengine, Mheshimiwa Spika, mimi nasema hivi, na hao watu vile mnaona wanaongea hivyo, walisumbua watu wetu pale nyumbani, ama walisumbua mahali wametoka, wakachangiwa mpaka wakapelekwa shule. Kama hawa ndio tulikuwa tunachangia kupeleka shule, wakuje kutulecture hii maneno, inabidi hata tukiitwa mchango mwingine tutaweza kosa kuenda. Kama unaweza kuleta mtoto usome, na hii ni michango imefanywa. Hai, watu walikuja vile mmekuja hivi, wakatoa kumi kumi, mama akajinyima akaleta yake ya mandizi, alafu rudi kuja kuleta wale wamama walitusaidia instead ya kupigania hao, tuone vile tutaweza kukua.
Ongea hapa kwa mic ionekane.
Mimi jambo nataka kuongea hapa ya kwanza,
Mimi
mambo na mafuta imetukuza sisi wote, sana sana sisi raia ndio tumeumia zaidi, kwa sababu saa hii mahali nilikuwa napanda na shilingi 30 napandia shilingi 50.
nichangiwe na nani?
Hiyo kitu mpaka leo hii kama president angeamuka pale Mombasa aseme hiyo mafuta vile nimesema hivyo na fare isipande, ikuwe mahali ilikuwa hapa, hata angekuwa amesema jambo la maana, tungekuwa tunaongelea kitu kama hiyo. Lakini mimi nimekuja hapa kuambia vitu ya ajabu, na mimi naomba ndugu zangu wabunge, mimi nasinanga nikisema hata mimi siendangi kanisa sana. Hata leo ni siku yangu ya kanisa, lakini nika hapa.
Si atuambie mambo ya Gachagua.
Lakini sasa ukiwa hata kwa nyumba, simu kila mtu ako na Biblia huko.
Atuambie mambo ya kanisa.
Hata 10 Commandments soma tafadhali. Hata 10 Commandments nawaambia wabunge soma tu. Ukikuja hapa kusudia uongo kama hii nimeona hapa. Wewe umesoma zile 10 Commandments kweli unaambiwa sio vizuri kusudia uongo. Kama sasa hivi nikianza kudanganyia Ruto, eti Ruto amefanya hii, amefanya vitu mzuri, ati kitu kitu ji. Wewe hata hiyo kitu ji uelewi. Unakuja unakaa kama mimi hapa alafu unatueleza kitu ji. Hata wakati kitu ji ilikuwa inaongelewa au kukua.
Wacha atoke.
Ulikuja kuambiwa ukauliza kitu ji ni nini? Ukaambiwa ni government to government. Sasa hiyo ndio nakuja hapa wewe umeingia katikati hapo unataka kutulecture ati mambo ya kitu ji. Mimi naomba Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, kama watoto kama hawa ndio tunakuwa na wao mbele, tunasomeza wakuje kusaidia Wakenya, wasiende shule, tusaidie wale wanaofaa kuja kusaidia nchi, kwa sababu utasoma kuja kudanganya Wakenya, umesoma ukuje kusaidia.
Si muongee mambo ya opposition vile mtaweza win.
Nimesikia mbunge mwenzangu ametoka hapa ameongea jambo mzuri sana, akasema kama wewe unaelewa mambo ya, kama wewe ni mwalimu, tafadhali ambia watoto mambo ya hesabu na mambo ya nini na nini. Lakini sasa wewe ni mwalimu, wewe ni daktari. Mheshimiwa Spika, naomba niongee neno moja kwa Kisii. Kuna ile kitu sisi kwetu walikuwa tunaambiwa hivi, kuna mtu ule unasikia anajua kila kitu, tunamuitanga Kemanyi Mogosoro. Sasa hapa kuna Kemanyi